Dakika 90 za mchezo zimemalizika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tukasema sio kesi, acha tuje kupata story na wadau kwenye vibanda umiza waweze kutupa tathmini ya mchezo vile ambavyo wao walivyoweza kutazama, jicho lao la tatu, nini ambacho labda waliweza kukiona. Nipo na mashabiki wa Simba, jezi zao zinazionyesha kwamba dhahiri wa shahiri hawa ni mashabiki wa Simba. Leo Simba iliingia dimbani kucheza na Nyasa Big Bullet katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na Simba imeweza kujikusanyia magoli 2-0, magoli yote akifungwa na mwamba wa Lusaka. Hapa namzungumzia Moses Phiri. Hapa nipo na wadau wa sports na hapa nipo na washikaji ambao hawa ni mashabiki wa Simba. Ndugu wa habari,
Safi sana.
kama kawa, mbona kama hujaamini amini?
Kama kawa. Najiamini.
Hujaamini matokeo?
Mabingwa tena tusijiamini.
Umeuangalia mchezo dakika 90 zote zimekamilika. Nini ambacho umekiona kipya kwenye kikosi cha Simba?
Simba kuna vitu vingi sana nimeviona, ila kuna mchezaji mmoja naona kama anataka anacheza sana majukwaa simuelewi. Pape Ousmane Sakho.
Kwa hiyo kiwango cha Pape Ousmane Sakho umeona kama vile akikuridhishi?
Kwenye mechi karibia 4 simuelewi.
Huenda labda atmosphere ya kocha aliyekuwa kikosi cha Simba huenda labda bado hajamzoea vile ambavyo alivyokuwa amewazoea makocha wengine.
Lakini ukija kuangalia huyu Guardiola mnene, huyu pasi zake mwenyewe unamkubali. Yanga wenyewe wanamjua.
Kwa hiyo umeridhika na matokeo haya ya magoli mawili katika michuano hii ya CAF Klabu Bingwa barani Afrika?
Bila shaka mimi nimeridhika kwa sababu ni ushindi mnono sana. Umeshinda ugenini goli 2, umeshinda nyumbani goli 2. Bila hatujaruhusu goli. Kwa hiyo ni ushindi mzuri sana. Kiukweli mimi nimefurahi.
Moses Phiri ni mchezaji ambaye ni hatari wa kipindi hiki.
Ule mtumbadi, malizia mtumbadi.
Mtu mbadi.
Namkubali sana yule jamaa.
Unampigia saruti kile ambacho alichokifanya Phiri.
Apewe heshima yake kwa kweli.
Apewe heshima yake.
Yule jamaa usimfananishe na mtu yote Tanzania. Yule jamaa ni balaa, mtumbadi.
Anajua kufunga. Nipo na mdau mwingine hapa naye atatuambia jina lake nani na yeye ni shabiki wa Simba ndio, anakaa maeneo gani? Ndugu habari.
Mimi kwa majina naitwa Asman, nakaa Mtongani, ni mshabiki wa Simba Sport.
Leo Simba imeingia dimbani kucheza na Nyasa Big Bullet katika mchuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, na Simba ikiwa imelikusanyia magoli 2 kwa Moses Phiri. Tuzungumze na Moses Phiri kwanza, unamuonaje?
Yaani Moses Phiri kwa Simba hana deni tena. Hana deni kabisa. Kwa sababu gani? Moses Phiri tumemsajili bado anacheza katika klabu yake ya Zanaco. Ni mchezaji ambaye anahitajika sana katika klabu ya Simba. Simba ilikosa mtu kama Moses Phiri kuanzia tulipokuwa nyuma kule. Ilikuwa ina mtu mzuri kama Moses Phiri ambaye anaweza akaforce kutaka kutafuta matokeo katika timu. Maana kuna Moses Phiri anaweza kuchukua mabeki akadipo akapiga chenga akaweka goli goli. Mchezaji kama huyo Simba kwa tunamhitaji na katika Simba sasa hivi Moses Phiri adai chochote kuanzia sasa hivi, maana ni mtu ana uwezo mzuri
Kwa hiyo umeridhika na kiwango cha Moses Phiri?
sana sana. Yaani yule tumeridhika naye vibaya mno. Mtu yule yuko vizuri. Yuko vizuri sana.
Kwa hiyo umeridhika.
Tumeridhika naye.
Jana mwenzio Mtana aliingia dimbani pale, wanasema kwamba amempata kibonde.
Yaani katika timu ambayo Yanga wamepata, unajua wale kafu wale wana akili. Waliona huyu jamaa tumempa mfupa mgumu, ngoja mwaka huu tumpe mfupa laini. Ili naye apige hatua kidogo. Hawezi kuonyesha timu kama Zora ikacheza na Yanga. Zora ni timu moja ambayo ndogo sana katika Yanga. Tena Yanga wenyewe wangeshapiga simu mpaka jana Yanga wanatakiwa kufunga magoli 20. Yale 9 yale madogo.
Wanajisifu kwamba wamepiga magoli mengi.
Magoli mengi kwa sababu sisi Simba tushampiga mtu magoli hapa 4, tukaenda kwa tukampiga 4, akawa ngapi?
Manane.
8. Hapo timu yenyewe ilikuwa timu kubwa, sio kama Zoran. Zoran ilikuwa hakuna viwanja kama tulivyo sisi.
Ile ni Zalan.
Wale wana viwanja vya vumbi. Ni timu ndogo sana. Mimi nimeona kama KMKM FIFA umeionea. KMKM unatakiwa ile timu iliyocheza na KMKM ni kucheza na Yanga. Tuone sasa Yanga ungetobolea wapi?
Lakini wale Zalan ni mabingwa kule nchini kwao.
Ni mabingwa kutokana na ligi yao changa sana. Sasa yaani kucheza na EF tu wale. Yaani kucheza na EF wangefungwa tu.
Tuzungumze kiwango cha Dejan Mzungu baada ya kuingia katika leo dimba la Mkapa, ameonekana kama vile ameboreka zaidi.
Dejan kwangu mimi mchezaji mzuri. Sema tu hajapata nafasi. Dejan ni mtu mzuri sana, sitakiwa makocha ampe nafasi. Mgunda anatakiwa ameshamuona Dejan Movic ampe nafasi acheze mpira. Dejan ni mchezaji mzuri, japokuwa tu ana makasoro kasoro kidogo, lakini mchezaji ambaye anatakiwa katika Simba acheze. Hata
Tunapozungumzia kasoro za Mzungu ni kasoro gani hizi?
mzungu kuna kasoro, anaweza akapata mpira kwa sababu ana pressure. Mimi naona kama ana pressure. Kwa sababu kuna mimbo sasa ishatoka, weka mzungu, weka mzungu, kwa kama akipata mpira kwa 18 anaweza asipige mpira vizuri kwa sababu bado ana zile wenge. Hajatulia yani. Lakini akitulia mchezaji mzuri sana.
Mipira mitatu tangu aipate Dejan. Mpira wa kwanza alitoa asisi Sako kama vile amekosa.
Kwa Sako. Ndiyo.
Zile yani alivyoingia tu mzungu, mipira mitatu aliyoshika ni mipira ya hatari. Kwa hiyo wanakoniambia kwamba benchi limeweza kumfundisha nani Dejan?
Dejan benchi la kwanza nimemweka chini, nimemuelewesha kwamba Dejan mpira wa Afrika unacheza hivi na hivi, unatakiwa ukae vizuri, umaintain mpira, utoe kwenye. Ndio maana leo hajakaa sana na mpira. Inaonekana kocha amemwambia kwamba ukipingia ukipata mpira, piga pasi moja, tembea. Maana kucheza sana mpira Dejan Movic anaweza akakosea akaonekana mbovu. Lakini kwa kiwango cha leo kuna mtu mmoja katika Simba mimi leo sijamuelewa.
Nani?
Kennedy Juma. Kennedy Juma kuna makosa kibao ameyafanya. Ingepatikana ile timu ingekuwa na forward mzuri, tungekuwa tushafungwa goli pale.
Uwezo wa Kennedy Juma umeonekana kama ni dhaifu. Kwa hiyo wewe ukufurahishwa na kile ambacho alichokifanya Kennedy Juma?
Dhaifu sana. Sana, yani sijafurahishwa nacho.
Lakini ni pendekezo la Guardiola Mnene.
Yeye ni kocha tu ndio mwana maamuzi yote, lakini kwangu mimi yule anatakiwa acheza mechi za mikoani mikoani, sio kuna klabu bingwa.
Mnaingia sasa katika hatua nyingine mnayoifuata. Nini matarajio huko mbele?
Mimi matarajio yangu mimi ni kumpiga tu yoyote atakayekuja kwangu. Mimi yoyote tu.
Unawaambia aje kafu kwamba wakupangie naye mfupa laini au mfupa
Mimi yoyote nipangie mgumu hata ujua wao, lakini mimi yoyote lazima afe. Unajua mimi watu wote hata wale hao Nyasa Big Bullet waliposikia wamepangiwa na Simba, wenyewe kwanza walitetemeka. Maana Simba wanaijua. Historia yao wanaijua. Kwa hiyo walivyo hii Simba hapa si hatutoboi. Walipokuja Dar es Salaam kuja tukamilisha tu matokeo tu kwamba tunaenda pale kamilisha tu mchezo basi. Lakini uweze kufunga Simba hawana. Simba ni majiant Afrika wanajulikana.
Kwa Peter Banda kuanzishwa kile kikosi kwako, hii mashabiki wa Simba haiwakeli?
Peter Banda mimi naona tena kocha amemchelewesha kumuingiza. Mchezaji alikuwa anatakiwa aingie mapema sana. Yaani Kibu Denis alikuwa na uzoefu wake mapema mno. Kibu Denis alikuwa anapata mpira, anaweza akadondoka, akataka kukimbia, akamnyang'anya, timu tukashambulia. Lakini Peter Banda ana uwezo kuchukua mpira, ukiwa kwenye box la adui na kutoa vipasi nzuri kuzidi hata yule Israeli Mwenda. Yani
Kwa hiyo Kibu Denis aliingia, lakini vile kama alikuwa hayupo uwanjani.
leo alikuwa Kibu Denis alikuwa vizuri sana kwa.
Kwa hiyo Guardiola Mnene siku nyingine angalie hizi sababu bwana.
Mapema mapema, maana kipata timu ambayo inashambulia haraka kwenye winga kama zile za pembeni, tunatukosti.
Neno moja kwa watani wako wa jadi Young Africans.
Yanga wenyewe wapambane kivyao, lakini timu walioingia sasa hivi hawafiki kokote.
Hawafiki kokote.
Hawafiki kokote. Ndio wameishia hapo.
Kwa hiyo leo tutegemee kwamba St George ama Al Hilal kwamba yoyote atakayeshinda hapa nakutana na Yanga.
Ndiyo, yani mimi kwangu mimi yoyote ataingia St George, Al Hilal, Yanga wamekufa.
Wewe hebu mpe mmoja hapa nini klabu ya Yanga. Nani ambaye unapenda labda akutane naye Yanga?
Mimi napenda kukutana na Al Hilal na Ibenge.
Ibenge.
Maana nasemaga Simba juu nini, lakini Ibenge na mwenyewe anaijua Simba vibaya mno.
Ibenge anajua vizuri Tanzania.
Na wachezaji wanao Yanga, Ibenge alikuwa wachezaji wake anawajua, kina Mayele, kina Bangara, kina Uchu nani, wote anawajua. Kwa hiyo Yanga wenyewe wakae vizuri, wajipange.
Huyu ni shabiki wa Simba naye pia tulikuwa tunatadabisha naye hapo kuhusiana na matokeo haya ya klabu ya Simba kuweza kupata matokeo mabao 2-0 dhidi ya Nyasa Big Bullet katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na Simba anaingia katika hatua inayofuata. Nani ambaye anaenda kukutana naye huko, sisi hilo tulifahamu, lakini Inki Media pamoja na Nyundo Media tuliweza kuja hapa mpaka kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Simba, kuzungumza maneno mawili matatu kuelekea katika michuano hii ya CAF Klabu Bingwa barani Afrika. Na hapa tupo kwenye kibanda umiza, tunazungumza na mashabiki na wadau wa soka la Tanzania vile ambavyo walivyoona, nini tathmini zao kuelekea katika michuano hii ya CAF. Na ukumbuke kwamba jana Young African waliingia dimbani kucheza na Zalani. Mashabiki wa Simba wamesema kwamba wao wamekutana na mfupa ambao ni laini, ulikuwa ni mfupa dhaifu. Hapa tupo na mashabiki wa Simba, watuambie nini kinaga ubaga waweza kupata matokeo ya mabao mawili. Na mtu ambaye ninayemzungumzia hapa ni mwamba wa Lusaka, si Chota Clatous Chama. Hapa namzungumzia Moses Phiri. Karibu sana tuwe sote mpaka pale baadaye na kuhitimisha matangazo haya. Nipo hapa katika viunga hivi, sijui panaitwaje, ila tu Inki Media pamoja na Nyundo tupo hapa tunapiga story kuhusiana na matukio ya klabu ya Simba kuweza kupata matokeo siku hii ya leo.